Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Hii ni HMG, tuangazie vita za msalaba. Vita ya msalaba vilitokea kati ya mataifa ya Wakristo wa Ulaya na watawala wa Waislamu wa nchi za Mashariki ya Kati wakati wa karne za 11 hadi 13. Vita hii ilitokea kuanzia mwaka 1095 hadi 1291 katika jina la dini na kwa baraka za kanisa Katoliki. Kaisari wa Bizanti aliomba msaada wa Wakristo wa Magharibi dhidi ya mashambulio ya Waturuki Waislamu. Hivyo Papa aliwaita mataifa ya Kikatoliki ya Ulaya kuikomboa nchi takatifu. Tangu mwaka 1096 hadi mwaka 1270 kampeni za kijeshi zilianzishwa Ulaya kuelekea Yerusalemu. Kwa maana nyingine na pana zaidi, vita vya msalaba vilikuwa jihadi za watawala wa Ulaya kutetea haki za Wakristo wenzao wa nchi hizo, au kujitetea kwa silaha na vita, na wakati huo huo kueneza himaya yao pamoja na Ukristo. Jina limetokana na desturi ya wanajeshi wa vita vya kwanza vya msalaba kushona alama msalaba juu ya nguo zao kama dalili ya kiapo walichotoa cha kuwafukuza Waislamu katika mji wa Yerusalemu. Walifundishwa kuwa vita hivyo ni vitakatifu na atakayekufa katika vita hivyo atafika mbinguni kwa hakika. Wataalamu wanahisi kama hapo athari za mafundisho ya Kiislamu juu ya jihadi zimeingia katika Ukristo. Tangu mwaka 637 BK mji wa Yerusalemu pamoja na nchi nzima Palestina ilikuwa mikononi mwa Waarabu Waislamu waliofaulu kushinda jeshi la Bizanti. Wakazi wengi wa nchi hiyo waliendelea kufuata dini zao, hasa Ukristo na Uyahudi, lakini sehemu ya wananchi polepole waligeukia pia Uislamu. Yerusalemu iliendelea kuwa lengo la wahiji wa Kristo waliotaka kutembelea mahali ambapo Yesu wanasema aliishi, hasa kanisa la kaburi na ufunuo wa Yesu. Watawala wa Kiarabu waliwahi kuahidi na kuheshimu Wakristo walioishi chini ya utawala wao na kutunza haki zao. Hali hiyo ilibadilika vibaya mara ya kwanza wakati wa Halifa Al-Hamisi wa Misri aliyewatesa Wakristo kuanzia mwaka 1001, kanisa la kaburi na ufunuo lilipobomolewa pamoja na makanisa mengi nchini Palestina. Dhuluma ya Al-Hakim iligeuzwa na waandamizi wake na kanisa hilo Yerusalemu likajengwa upya kwa msaada wa Kaisari wa Bizanti. Amani katika Mashariki ya Kati ilivurugika tena kutokana na uenezaji wa Waseljukiki waliokuwa kabila kubwa la Waturuki kutoka Asia Kati waliokuwa wamehamia magharibi kupokea Uislamu na kutawala Uajemi pamoja na maeneo ya jirani. Mwaka 1071 jeshi la Waseljukiki lilishinda Wabizanti kwenye mapigano ya Manziketi na kutoa sehemu kubwa ya Anatolia, leo inaitwa Uturuki, pamoja na Syria na Palestina. Vikosi vya Seljuki vilishambulia pia mara kwa mara wahiji wa Kristo kutoka Ulaya walioelekea kaburi takatifu mjini Yerusalemu, na hija ya Kikristo ya Yerusalemu ikaona kipindi kigumu. Wakristo waliohiji huko kutoka Ulaya walishambuliwa njiani mara kwa mara na jeshi la Seljuki. Mwaka 1095 Kaisari Alexios wa kwanza wa Bizanti alipanga kuwaondoa tena Waseljukiki katika Anatolia kutoka sehemu walizowahi kutoa miaka michache ya nyuma. Hapa alituma mabalozi kwa Papa Urban wa pili wa Roma kwa kusudi la kupata msaada wa askari wa kukodiwa kutoka Ulaya. Alifanya hivyo miaka 40 baada ya kutokea kwa farakano la mwaka 1054 kati ya makanisa wa Orthodoksi na Roma, labda kwa tumaini la kuanzisha upya maelewano. Mwaka 1096 vilikusanyika vikundi vya watu wa kawaida walioongozwa na wahubiri waliotaka kwenda mashariki kwa hiari yao, ingawa si wanajeshi. Umati huo waliomba na kutisha miji walipopita wapewe chakula na misaada, kwa sababu wengi hawakuwa na kitu wenyewe. Katika miji ya Ujerumani ya Magharibi na Kusini walianza kushambulia Wayahudi walioishi huko na kuwaua wengi. Ilipotimu mwaka 1099 jeshi la Ulaya lilifika mbele ya kuta za mji wa Yerusalemu. Baada ya mapigano mafupi, jeshi la msalaba liliwashinda wateteaji wa Waislamu. Katika hasira ya mapigano waliua hovyo wakazi wengi sana, wazee na watoto, wakiwemo Waislamu, Wakristo na Wayahudi. Kabaila Mfaransa alipokea cheo cha mfalme wa Yerusalemu. Lakini miaka 100 baadaye Sultani Salah ed-Din wa Misri aliwafukuza tena na msalaba kutoka Yerusalemu. Miaka 40 baadaye alirudisha mji kwa hiari baada ya kupatana na mfalme Mjerumani. Lakini muda wote huo wazungu walitawala sehemu ya Palestina na Syria tu. Waislamu waliwaona kama maadui. Hata Wakristo wenyeji wa Orthodoksi hawakuwakubali kuwa wakombozi, kwani walijaribu kuwaunganisha Wakristo wote chini ya kanisa Katoliki. Safari moja iliondoka Ulaya mwaka 1204 ili kuikomboa Yerusalemu. Kumbe ilifikia mpaka Bizanti tu ambako wanajeshi wa msalaba waliteka mji, kupora utajiri na kumfukuza Kaisari wa Bizanti. Miaka 100 baadaye tena Kaisari alirudi na kuunda upya ufalme wa Roma ya Mashariki.
Mwaka 1291 jeshi la Kiislamu liliwafukuza kabisa wanajeshi wa msalaba katika nchi takatifu wasirudi tena, lakini walikuwa wamevunja nguvu ya Bizanti kiasi cha kutosha. Kumbe Ulaya Magharibi iliharibu ulinzi wa dola la Mashariki dhidi ya Waturuki waliofaulu baadaye kuingia Ulaya. Badala ya kufukuzwa, jeshi la Waturuki lilianza kuishambulia Ulaya Kusini Mashariki. Mwaka 1453 ulianguka mji wa Bizanti na mwaka 1529 walirudi mpaka Vienna, mji mkuu wa mfalme wa Ujerumani. Hapo walirudishwa nyuma, lakini nchi nyingi za Ulaya Kusini Mashariki pamoja na Wakristo wao walikaa chini ya Waturuki kwa karne tatu zijazo. Kwa ujumla, majaribio ya vita vya msalaba vya kuikomboa nchi takatifu yalishindikana. Vita hivyo vilizofisha Wakristo wa Mashariki waliozoea kuishi chini ya Waarabu Waislamu. Kipindi cha vita vya kidini kilisababisha mateso mengi kwa Wakristo wa Orthodoksi chini ya Waislamu. Walidaiwa kulipa madeni yaliyoacha nyuma na ndugu zao kutoka Ulaya Magharibi. Katika uhusiano mgumu kati ya dini hizi mbili kule Ulaya na Mashariki ya Kati, Waislamu walivunja ahadi nyingi walizozitoa, lakini mahali pengine Wakristo walipewa nafasi za kuendelea kuishi kati ya Waislamu. Maisha haya yalikuwa mara nyingi ni magumu mno na yenye mateso, lakini mahali pengine waliruhusiwa kuendelea na ibada zao, ila waliweza kukataliwa kujenga makanisa au hata kutengeneza makanisa ya kale isipokuwa kwa kulipia tena kodi za nyongeza. Katika mambo ya ndoa au urithi wa mali, walikuwa chini ya makanisa yao. Viongozi wa makanisa yao waliwajibika mbele ya serikali ya Kiislamu juu ya ushirikiano mwema. Kwa namna hiyo, jumuiya ya makanisa kama vile la Kigiriki, la Kikopti, la Kisiria, la Kiarmenia na kadhalika zilihifadhiwa mpaka leo katika nchi za Kiarabu. Isipokuwa idadi ya waumini wao waliendelea kupungua. Sababu kuu ni kwamba kama Mkristo alikuwa amegeuka Muislamu hakuweza kurudi tena. Sheria ya Kiislamu ilimruhusu Mkristo kugeukia Uislamu, lakini mtu huyo aliyekuwa Muislamu anastahili adhabu ya kifo akigeukia kuwa Mkristo au dini nyingine. Yaani ukiingia katika Uislamu ulikuwa umeingia jumla jumla au moja kwa moja. Pamoja na hayo, Wakristo wengi walianza kuhamia nchi ambako watakuwa raia huru bila kasoro. Wengi walikimbilia Ulaya. Wakati ule Wakristo wengi walikosa vile vile ustahimilifu kwa watu wenye imani tofauti. Hakuna Muislamu aliyeweza kubaki katika nchi za Hispania na Ureno baada ya kuvunjwa kwa utawala wa Kiarabu. Lakini ipo mifano mingine, Wakristo wote walifyekwa Uarabuni kwenyewe. Kumbe Waislamu waliweza kubaki chini ya Australia Wakristo waliotawala nchi za Ulaya Kusini Mashariki. Kusema ukweli, kati ya dini hizo mbili hakuna anayeweza kujisifia tu mbele ya mwenzake juu ya historia yake bila kukiri makosa na kasoro zake. Wote walifyekana, hakuna mbabe. Tubaki Afrika tuishi maisha ya amani. Hii ni HMG, Back to Africa Movement. Hii ni vita msalaba. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.